Gilly Bonny Online TV.
Kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe amemwandikia barua Rais Samia Suluhu Hassan akimweleza maeneo yaliyofanya vizuri na yaliyofanya vibaya katika mchakato wa uchaguzi wa marudio uliofanyika katika majimbo mawili ya Muhambwe na Buhigwe mkoani Kigoma. Ikiwa ni siku tatu tu zimepita mara baada ya Chama cha Mapinduzi CCM kuibuka kidedea katika majimbo hayo. Uchaguzi huo wa marudio ulifanyika Mei 16 baada ya aliyekuwa mbunge wa Buhigwe Dr. Philip Mpango kuteuliwa na Rais Samia Suluhu Hassan kuwa makamu wa rais, huku jimbo la Muhambwe likirudiwa uchaguzi baada ya kufariki kwa mbunge Atashasta Nditiye mapema mwaka huu. Alikwenda sambamba na kata 17, kwamba mchakato huo ulikwenda sambamba na uchaguzi kwenye kata 17. Katika jimbo la Muhambwe, CCM ilimsimamisha Dr. Florence Samizi aliyeibuka kidedea kwa kura 23,441 dhidi ya mgombea wa ACT Wazalendo Julius Masabo aliyepata kura 10,847 na Philip Fumbo wa DP aliyepata kura 368. Akizungumza kuhusu barua hiyo, katibu mkuu wa ACT Wazalendo Ado Shaibu amesema tayari wameshamwandikia na kuipeleka Ikulu Dar es Salaam, huku kukiwa na matumaini makubwa kuwa Rais Samia atazingatia hoja zao za msingi zilizopo ndani ya barua hiyo. Kiongozi wetu wa chama amemwandikia barua ambayo imeshapelekwa Ikulu na kwamba amemweleza kuhusu changamoto zilizojitokeza katika uchaguzi wa majimbo hayo mawili, pamoja na pia amemweleza namna jinsi uchaguzi ulipofanikiwa, anasema Shaibu. Ingawa Shaibu hakutaka kuingia kwa kina kuhusu kilichoandikwa ndani ya barua hiyo, lakini anasema barua imeainisha mapendekezo ya maboresho yanayotakiwa kuchukuliwa ili uchaguzi uwe huru na haki. ACT Wazalendo ina imani kubwa na Rais Samia katika kuimarisha demokrasia nchini. Mei 17 mwaka huu, Zitto aliipongeza CCM kwa ushindi wa Muhambwe akisema ni halali, huku akimtakia kila laheri mbunge mpya wa jimbo hilo. Tutakutana katika chaguzi zinazofuata tukiwa imara zaidi. Na mpongeza msimamizi na OCD Kibondo, mkuu wa polisi wa wilaya kwa kufanya kazi kwa weledi. Ninalaani matukio yaliyojitokeza ya kuumiza watu, alisema Zitto katika taarifa yake ya pongezi kwa Chama cha Mapinduzi. Sasa tukisalia hapo hapo ACT Wazalendo, kuna niseme ni waraka taarifa kwa vyombo vya habari ambayo imetolewa na ndugu Salim Bimani, katibu wa uenezi na mawasiliano kwa umma kupitia chama cha ACT Wazalendo. Ameandika taarifa kwa vyombo vya habari ambayo ina kichwa cha habari kinachosomeka uzoefu wa ACT Wazalendo katika kushiriki chaguzi za marudio za kata 16 Mei 2021. Chama cha ACT Wazalendo kilishiriki katika chaguzi ndogo za marudio katika majimbo ya Muhambwe na Buhigwe na kata 5 kati ya 17 zilizokuwa zinachagua madiwani. Tuliamua kushiriki katika chaguzi hizi kama kipimo cha kuona kama kutakuwa na mabadiliko yoyote katika uendeshaji wa chaguzi katika awamu ya 6 ya uongozi wa nchi yetu kutokana na hali iliyokuwapo wakati wa awamu ya 5. Kutokana na ushiriki wetu katika chaguzi hizi, tumeweza kuona sura mbili tofauti za uendeshaji na usimamizi chaguzi chini ya tume moja ya uchaguzi. Sura ya kwanza ni Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC kusimamia mchakato mzima wa uchaguzi kwa uhuru na haki kwa vyama vyote. Hali hii imejitokeza kwenye jimbo la Muhambwe na kata kadhaa. Katika maeneo hayo, chama chetu kiliweza kushiriki kwenye kampeni bila kubugudha. Katika kipindi chote cha kampeni. Siku ya uchaguzi, mawakala wetu waliruhusiwa kutekeleza majukumu yao wakati wote hadi zoezi lilipokamilika, na utangazwaji wa matokeo uliakisi matokeo halisi yaliyotokana katika vituo vya kupiga kura. Licha ya kuwa na itilafu ndogo ndogo kama vile vitisho kwenye maeneo haya, waliendesha uchaguzi kwa uhuru na haki. Katika hatua hii tulikubali matokeo na kuwapongeza walioshinda. Utamaduni mzuri kabisa katika kukomaza Yetu. Mgombea wa ACT Wazalendo alimpongeza mgombea wa CCM kwa ushindi. Kiongozi wa chama chetu pia alikipongeza Chama cha Mapinduzi kwa ushindi huo. Vile vile tulimpongeza msimamizi wa uchaguzi wa jimbo la Muhambwe kwa kuendesha uchaguzi kwa mujibu wa sheria, kanuni na utamaduni wa demokrasia ya vyama vingi. Utamaduni huu ni muhimu kuendelezwa nchini kwetu. Sura ya pili ni Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC kusimamia uchaguzi kwa kukandamiza uhuru wa vyama vya vingine na kupendelea wagombea wa chama tawala CCM. Hali hii imejitokeza kwenye jimbo la Buhigwe na kata za Miuta wilaya ya Tandahimba, Ligoma wilaya ya Tunduru na Buzuku wilaya Chato. Licha ya kuwa na zoezi la kampeni liliendeshwa vizuri, lakini siku ya uchaguzi liligubikwa na hila, uvunjifu wa sheria dhidi ya wagombea wa chama chetu. Itilafu na hila zilizojitokeza ni kama ifuatavyo. Wanaorodhesha hapa: mawakala wetu walitolewa kwenye vyumba vya kupiga kura, kukamatwa kura bandia, kwa mfano kijiji cha Kasumo kata ya Kajana jimbo la Buhigwe na kata ya Ligoma wilaya ya Tunduru. Wasimamizi wa vituo kutumika kuingiza kura kwenye masanduku ya kupiga kura, sambamba na wasimamizi ambao sio wapiga kura katika jimbo la Buhigwe kuruhusiwa kupiga kura. Msimamizi wa uchaguzi wa jimbo la Buhigwe kubainika kupiga kura mara tatu kwenye vituo vitatu tofauti. Msimamizi msaidizi wa uchaguzi kuongeza kura kwa mgombea wa CCM wakati wa kutangaza matokeo katika kata ya Ikuzu wilaya ya Chato. Kutekwa kwa baadhi ya wanachama wetu, kukamatwa kwa kiongozi wetu katibu wa mkoa Selous unaojumuisha majimbo ya Tunduru Kusini, Tunduru Kaskazini na Namtumbo, ndugu Mtutura Abdalla Mtutura na viongozi wengine watatu kukaa polisi kwa zaidi ya siku 6 kinyume na sheria na kuwa na makosa ya kubambikiziwa. Kwa hiyo kutokana na hali hiyo tuliona katika chaguzi hizi, kwa sababu bado uendeshaji wa uchaguzi unategemea utashi na hisia ya mtu anayesimamia uchaguzi, msimamizi wa uchaguzi. Hizi ni dalili ambazo sio nzuri kwa demokrasia yetu. Hivyo basi tumeamua kuchukua hatua za kukata rufaa mahakamani kupinga matokeo katika jimbo la Buhigwe na kata za Miuta, Ikizu na Ligoma. Kiongozi wa chama ndugu Zitto Zuberi Kabwe amemwandikia barua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kumweleza changamoto zilizojitokeza ili hatua ziweze kuchukuliwa. Kiongozi wa chama amemweleza rais kwa mifano iliyojiri katika uchaguzi haitoweza kutimiza nia yake njema alionayo juu ya kuendeleza demokrasia na kuweka mwenendo wa shughuli za kisiasa zenye tija na maslahi kwa nchi yetu kama alivyoahidi katika hotuba yake bungeni alipohutubia taifa. Katika barua hiyo, chama cha ACT Wazalendo kimewasilisha kwa Rais Samia Suluhu Hassan mapendekezo yafuatayo ili kuzifanya chaguzi kuwa za ushindani, uhuru na zenye uwanja sawa wa vyama vyote vinavyoshiriki. Mosi, kuanzishwa kwa mchakato wa kuifanya Tume ya Taifa ya Uchaguzi kufanya shughuli zake kwa uhuru, kwamba Tume ya Taifa ya Uchaguzi iwe na watumishi wake wanaowajibika kwa tume tu na wasiwe ni makada wa chama kingine cha siasa. Mbili, kuanzishwa kwa mchakato shirikishi wa kupitia upya sheria ya vyama vya siasa ili kuondoa vifungu vyote vinavyobana uhuru wa vyama vya siasa kutekeleza majukumu yake. Tumetaka vyama vya siasa viwe huru na kufanya mikutano yake bila bugudha. Tatu, kupitia taasisi zinazomilikiwa na vyama vya siasa nchini hususan Kituo cha Demokrasia Tanzania, Rais aanzishe majadiliano miongoni mwa vyama ili kujenga kuaminiana na kutatua migogoro kwa nia ya amani pale inapotokea. Kutekelezwa kwa makubaliano ya mabadiliko ya msingi katika katiba na sheria ya uchaguzi ya Septemba 2014 kati ya serikali na vyama vya siasa kupitia TCD ili kuwezesha siasa zenye tija na uchaguzi kuwa huru. Tano, kuvinasihi vyombo vya ulinzi na usalama kutenda haki kwa wote na kuacha mara moja wanachama wetu na vyama vingine vya siasa waliokamatwa na kuwekwa magerezani nyakati za uchaguzi. Hii ndiyo taarifa iliyotolewa na Salim Biman, katibu wa uenezi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.